Tuna kichwa cha somo
Umutwe w'ijambo
ambacho tumekipewa na kanisa hili
twarihawe na rino shengero nyene
ili tuweze kuihudumia kwa siku ya leo.
kugira ngo turikorere.
Teme yetu inasema mwanamke ni jicho la familia.
Thème yacu iravuga umukenyezi ni ijisho ry'umuryango.
Geukia jirani yako, mwambie wewe ni jicho la familia.
Hindukira mugenzi wawe mubwire ngo wowe uri ijisho ry'umuryango.
Mwambie usijidharau, uko jicho la familia.
Mubwire ntiwisuzugure.
Okay, mwambie tena hivi, wewe ni jicho la kanisa lako.
Mubwire kandi wewe uri ijisho ry'ishengero ryawe.
Mwambie usijidharau, kanisa linakuangalia wewe.
Ngo ntiwisuzugure, ishengero rirakuraba wewe.
Kama unajiamini sema amen.
Nimba wiyemera vuga amena.
Wale wanaamini kwamba wao ni macho ya familia sema amen.
Abizera ko ari ijisho ry'umuryango vuga amena.
Wale wanaamini kwamba wao ni macho ya kanisa zao sema amen.
Abizera ko ari amaso y'ishengero ryabo muvuge amena.
Wale wanaamini kwao ni macho ya watoto wao sema amen.
Nimba wizera ko ari amaso y'abana banyu muvuge amena.
Pasipo kukawia, tunasoma neno la Mungu kitabu cha Esther sura yake ni ya 4 mstari wake wa 7 hadi 8.
Tudatevye turasoma ijambo ry'Imana, igitabo cya Esiteri igice cya 4 umurongo w'7 hanyuma dusome mu Kirundi.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Naye Mordekai akamweleza yote yaliyompata na hesabu ya fedha Hamani aliyoahidi kulipa katika hazina ya mfalme ili Wayahudi waangamizwe. Pia akampa nakili ya andiko la mbiu ya kuangamiza iliyotangazwa Shushani, ili amuonyeshe Esther na kumweleza tena amwagize aingie kwa mfalme kumsihi na kuwaombea watu wake. Amen. Haleluya.
Amen.
Tunakwenda kuzungumza mambo matatu.
Tugiye kuvugana amajambo atatu.
Jambo la kwanza, ukiwa unaandika, tutazungumza juu ya mwanamke.
Ijambo rya mbere wandika, turavugana ku byerekeye umukenyezi.
Jambo la pili, tutazungumza juu ya jicho.
Icya kabiri turavugana ku byerekeye ijisho.
Jambo la tatu, tutazungumza juu ya familia.
Icya gatatu turavugana ku byerekeye umuryango.
Jambo la nne, nitakuja kuchanga yote kwa muda wangu ambao nimeupewa.
Icya kane turaza kubivanga byose ku mwanya nahawe.
Nitajikaza ni uheshimu,
Ndigora nubahisha umwanya.
na kama sitomaliza leo, wakati mwingine tutatumika.
Nintaheze uno munsi, ikindi gihe tuzokora.
Tumesoma habari za Mordekai na Esther.
Twasomye amakuru ya Moridekayi na Esiteri.
Hii ilikuwa ni wakati ambayo Wayahudi walikuwa katika mji wa Shushani, lakini adui anaitwa Hamani
Cyari igihe Abayuda bari i Shushani, ariko umwansi yitwa Hamani
akainuka kwa ajili ya kuteketeza Wayahudi waliopo Shushani.
arahaguruka kubwo kugeseza Abayuda.
Esther alikuwa ni mwanamke ambaye amemrudilia mwanamke mwingine anaitwa Vashti.
Esiteri yari umugore yasubiriye Vashiti.
Kumbuka nimekwambia kichwa cha somo letu, mwanamke ni jicho la familia.
Ibuka nakubwiye umutwe w'ijambo ryacu, umugore n'ijisho ry'umuryango.
Sasa mwanamke ni nani?
Umugore ninde?
Mwanamke ni mawazo ya Mungu
Umugore ni ibyiyumviro by'Imana.
ambayo tunaipata katika kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 2 mstari wa 18.
Turonka mu gitabo cy'Itanguriro igice cya 2 15.
Mwanamke ni mawazo ya Mungu. Mungu ndiye alisema si vema mwanaume awe peke yake,
Umukenyezi ni ibyiyumviro by'Imana. Imana yavuze ngo ntabwo ari byiza umugore yibana, umugabo yibana, amugirira umufasha asa nawe.
akamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Na msaidizi jukumu lake ni lipi?
Umufasha ibikorwa bye ni ibihe?
Msaidizi anakuja kumsaidia mwanaume kuja kufanya mapenzi ya Mungu.
Umufasha aza gufasha umugabo kuza gukora ubugombe bw'Imana,
Kwa sababu ukipanda juu kidogo kwa hiyo sura ya pili Mwanzo,
kuko uduze hejuru Itanguriro 2
utamuona Mungu amemleta mwanaume ndani ya bustani,
urabona Imana izana umugabo mu itongo rya Edeni, amuha ibikorwa arime kandi agire neza.
akamupa jukumu alime na atunze. Alipomleta mwanamke kwake,
Amaze kuzana umukobwa muri we,
lengo la Mungu ni kusudi njema kwa mwanamke, kwa mwanaume.
intumbero y'Imana ni intumbero nziza kugira ngo umugore ajye mu rugo.
Kuna wajibu ambao Mungu alimpatia mwanaume,
Hari ibikorwa Imana yahaye umugabo,
hawezi akauweza peke yake.
ntashaka kubishobora wenyine,
Lazima mwanamke aje ambaye ni msaidizi, amsaidie kutimiza mapenzi ya Mungu.
ni ngombwa umugore aze ari we mufasha, amufashe gushitsa ubugombe bw'Imana.
Haleluya.
Amen.
Msaidie kutimiza mapenzi ya Mungu.
Amufashe gushitsa ubugombe bw'Imana.
Mwanamke ni yule aliyetwaliwa kwa mwanaume.
Umugore nujye yakuwe mu mugabo.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 23.
Igitabo cy'Itanguriro igice cya 2 23.
Mwanamke alipotwaliwa kwa mwanaume, Adamu alipomuona alitabiri juu yake, akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama zangu.
Umugore amaze gukurwa mu mugabo, Adamu amaze kumubona, yaravugishijwe ku bwiwe, ati: "Uyu rero ni igufa ryo mu magufa yanjye, ni inyama yo mu nyama zanjye."
Na ni Adamu ndiye alimupa jina kwamba ataitwa mwanamke.
Kandi Imana yamuhaye izina ryitwa umukobwa cyangwa umugore.
Haleluya, haleluya.
Amena, amena.
Nitafika tu.
Ndashyika
Mara nimekaa nikitafakari juu ya mwanamke,
nicaye ndiyumvira kubw'umugore,
hakuna kitu tulijitengenezeaka wanawake,
nta kintu na kimwe twikoreye twebwe abagore, n'izina ntabwo twaryihaye.
hata jina hatukujipatiaka. Mungu alituita wasaidizi.
Imana yaduhamagaye abafasha.
Nikirudia katika kitabu cha Yohana, Yesu anasema ninataka kwenda mbinguni, lakini sitawaacha peke yenu.
Tuye mu gitabo cya Yohana, Yesu agira aje mu ijuru, ariko sinzobasiga mwenyine, ninaduga nzobasigira umwitsa.
Nitakapokwenda nitawatumia msaidizi. Na huyo ni nani?
Kandi uyo ninde?
Huyo ni nani?
Uyo ninde?
Aha, Mungu alituamini akatupatia jina la Roho Mtakatifu.
Imana yaratwizeye, iduha izina rya Mpwemu Yera.
Ukirudia mkitabu Agano la Kale,
Usubiye mu isezerano rya kera,
utakutana mwanamke Mkiebrania wanamuita Ezer,
umukenyezi mu Keburayo bita Ezeri, bisobanura ngo imfashanyo.
maana yake msaada. Na hapa katika maisha yetu ya kwenda mbinguni,
Kandi mu buzima bwacu bwo kujya mu ijuru,
msaada wetu tunaopata ndani ya Roho Mtakatifu.
imfashanyo yacu tuyibona muri Mpwemu Yera.
Maana yake sisi na Roho Mtakatifu tunachangia jina.
Twebwe na Mpwemu Yera dusangiye izina.
Mungu alikuamini mwanamke.
Imana yarakwizeye wa mugore.
Haleluya!
Amen.
Mwanaume naye akamuita mwanamke.
Umugabo nawe wamwita umugore, ntabwo ari we wiyise.
Haiko wewe ulijiita, mwenye alikuona wa kwanza ndo akakupatia jina wewe ni mwanamke.
Uwakubonye ubwa mbere niwe yaguhaye izina ngo uri umugore.
Mpaka pale hauyatumika kitu na mpaka pale hauyajipatia jina.
Kugeza aho nta kintu na kimwe urakora, nta n'izina uriha.
Mwanaume alipomwangalia mwanamke akampatia jina mama wa wote walio hai.
Umugabo amaze kuraba umugore amuha izina umumama w'abari n'ubugingo bose.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo 3:20.
Igitabo cy'Itanguriro 3:20, 3:20.
3:20. Kabla wewe haujajipa jina, kwa sababu ulikuja kwa mpango na kuna misio Mungu alikuletea hapa.
Nimba utariyita izina, kuko waje ku mugambi kandi hari igikorwa Imana yakuzaniye hano, Imana yatangiye kugutegurira abantu,
Mungu alianza kwanza kukuandalia watu, akakuandalia mtu ambaye atakupa jina lenye linafanana yale ambayo unapaswa kufanya.
agutegurira umuntu azoguha izina, izina risa na ririya gikorwa uzokora.
Mama wa walio hai.
Mama w'umunyabugingo bwose n'umwungere wa rino shengero nawe yaramubyaye.
Hata mchungaji wa kanisa hili, nani alimzaa? Nani alimzaa?
Ninde yamubyaye?
Rais wa nchi nani alimzaa?
Umukuru w'igihugu ninde yamubyaye?
Wanawake tunaweza.
Abakenyezi turashoboye.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nilikuwa nasema mwanamke ni mawazo ya Mungu.
Nariko ndavuga ngo umukenyezi ni ivyiyumviro vy'Imana.
Nikasema mwanamke ni msaidizi.
Ndavuga ngo umukenyezi ni umufasha.
Nikasema mwanamke ni mama wa walio hai.
Ndavuga ngo umukenyezi ni ufite ibinyabugingo byose.
Mwanamke ni utukufu wa mume wake.
Umukenyezi ni icyubahiro cy'umugabo wiwe.
Haleluya.
Amen.
Tunapomuona mwanamke jinsi alivyo, tutamjua mume wake kupitia wewe mwanamke,
Iyo tubonye umukenyezi ukuntu ameze, tuzomenya umukenyezi we biciye muri wewe,
kwa sababu wewe umetoka katika ubavu wa mume wako.
kuko wavuye mu rubavu rw'umugabo wawe.
Kila yeyote ambaye yuko hapa, unaweza kuwa ungaliki binti, lakini kuna yule Mungu amekuandalia ili uweze kuwa utukufu wake.
Buri muntu wese ari hano ushobora kuba ukiri umukobwa, ariko hari uwo Imana yaguteguriye kugira ngo uze ku icyubahiro cyiwe.
Mabinti haleluya.
Abakobwa haleluya, abakobwa haleluya.
Mabinti haleluya. Bwana wapatie waume njema katika jina la Yesu.
Imana ibaha abagabo beza mu izina rya Yesu.
Nilisema nitazungumza mambo matatu.
Navuze ko ndakuvuga ibintu bitatu.
Mwanamke.
Umugore, nahejeje umugore, ndiko ndajyana umwanya, ninjiye ku jisho.
Nimemaliza mwanamke, niko nakimbia kwa haraka. Ninaingia kwa jicho. Kwa sababu mafundisho yetu inasema mwanamke ni jicho la familia.
Ko mu nyigisho ryacu riravuga ngo umukenyezi ni ijisho ry'umuryango.
Ninaongea kwa sababu ya jicho.
Ndavuga ku bw'ijisho.
Jicho ni kiungo kimoja miongoni mwa viungo vinavyodhihirika mwilini kwa mwanadamu.
Ijisho ni urugingo rumwe mu ngingo zigize umwana w'umuntu.
Lakini katika kutafakari kwangu na katika kuchimbua, nimegundua kwamba jicho ni kiungo cha thamani sana kwa mwili wa mtu.
Ariko mu kwiyumvira kwanjye kandi no mu guserangura, natahuye yuko ijisho Ijisho ni ingirakamaro ku mubiri w'umwana w'umuntu.
Kama tumefika hapa Horebu ni kwa sababu macho yanaona.
Nimba twashyize hano muri Horebu, ni uko amaso areba, sibyo none?
Si ni kweli? Kama unatembea bila kuwa na mtu anakushika ni kwa sababu macho yako yanaona.
Nimba ugendagenda udafite umuntu agufasha, ni kubera ko amaso yawe abona.
Macho ya mwanadamu yana kazi kubwa kuliko viungo vyote mwilini,
Amaso y'umwana w'umuntu afise igikorwa kinini kurusha
kwa sababu macho yana connect na ubongo wa mtu,
kuko amaso akorana n'ubwonko,
yana connect na ubongo wa mwanadamu.
akorana n'ubwonko bw'umwana w'umuntu.
Macho yakiwa salama, kuna mtu ana uwezo wa kuona mbali kama macho yake ni mazima.
Amaso rero ameze neza, hari umuntu afite ubushobozi bwo kubona nimba amaso yiwe abona neza akomeye, ariko kandi amaso aragufasha
Lakini tena macho yanakusaidia kujua njia utapita ni hii na hii hautoipita.
kumenya inzira uza gucamo iyi n'iyi ntabwo ushobora kuyicamo.
Inakuonesha hapa kuna shimo, inakuonesha hapa kuna mabaya.
Ikakwereka hano hari ikinogo, ikakwereka hano hari ibibi.
Miguu inatembea ikiongozwa na macho.
Amaguru aragenda arongorwa n'amaso.
Uongo kweli?
Nibyo sibyo?
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Macho yakiugua, ndio nakutana wengi mnaanza vaa malinete hapa.
Amaso arwaye usanga benshi batanguye kwambara amarori,
Daktari anawasaidia na linete,
ugafashwa n'amarinete, dogiteri akagufasha amarori
daktari anakusaidia na linete ili uweze kuona kama kawaida yako,
kugira ngo ubone bisanzwe.
kwa sababu macho yakiugua hautaona kama kawaida.
Amaso arwaye ntabwo ushobora kubona neza.
Kuna mtu anaweza kuwa yuko hapa anavaa malinete,
Ashobora kuba umuntu ari hano yambaye amarori ayambuye kandi ntazomenya ko ndi ngaha, sibyo none?
akiyavua na hata niona niko hapa. Si ni kweli? Kuna wakati amemwandikia malinete ya kuona mbali,
Hari igihe bamwandikira amarori yo kuraba
wala wanamwambia malinete ya kuona kwenye tasoma.
canke kuraba amarori yo
Mimi natumia kabiblia kadogo,
je nkoresha Bibiliya gatonya,
lakini mtu mwenye macho yameshaanza haribika, hii Biblia yangu hawezi kuitumia.
ariko umuntu amaso atangiye kononekara, Bibiliya yanjye ntashobora kuyikoresha, sibyo none bamama?
Si ni kweli wa mama? Nataka tutaenda pamoja, nikiwaambia kitu munisaidie kujibu.
Shaka tujyane n'umwana, navuga ikintu mufashe kwishyura, ninavuga itari byo mvuge ati oya.
Kama nikisema isiyo sema hapana. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu hii Biblia hawezi akaisoma sababu ya macho.
Hari umuntu adashobora gusoma Bibiliya kubera amaso.
Na kuna mwingine hata usiku yeye hawezi akaona mpaka wamshike,
Hari uwundi mw'ijoro adashobora kubona mpaka bamufate
kwa sababu macho yamefanya nini?
kubera ko amaso yagize iki?
Macho yamefanya nini?
Amaso yagize iki?
Yameharibika.
Amaso yononekaye, dogiteri aramufasha.
Daktari akamsaidia. Lakini pia kuna mwingine macho inaweza kuwa kabisa haioni,
Ariko hari yandi maso ashobora kuba atabona, yitwa impumyi.
ndiye anaitwa kipofu. Kuna yule anaweza kuwa amezaliwa ni kipofu,
Hari ushobora kuba yaravutse ari impumyi,
kwa sababu kuna mambo mengine ni mapenzi ya Mungu.
kuko hari ibindi ni ubugombe bw'Imana.
Kitabu cha Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza ukiteremka, utamuona Yesu akiwa na wanafunzi, anakutana na kipofu tangu kuzaliwa.
Igitabo cya Yohana 9, Yesu ari kumwe n'intumwa ziwe, ahura n'impumyi kuva avuka.
Wanafunzi wanamuuliza Yesu, nani alitenda dhambi hata afikie kuzaliwa kipofu mtu huyu?
Abigisha babaza Yesu, mbega ninde yakoze icyaha kugira ngo avuke ari impumyi?
Je, ni wazazi wake au ni yeye mwenyewe?
Mbega ni ababyeyi biwe canke ni we nyene?
Ilitokea nini mpaka afikie kuzaliwa kipofu?
Mbega byagenze gute kugira ngo avuke ari impumyi?
Nilisoma commentaire biblique, huo upofu ambao wanafunzi walimuuliza huyo mtu,
Nasomye commentaire, ubwo buhumyi abigisha babaza Yesu,
alikuwa hana hivi vitu hivi, alikuwa hana kope, hiki kibuso kilikuwa kimeshuka mpaka hapa,
ntabwo yari afise imboni, uruhanga rwari rwamaze kumanuka kugeza hano,
hata isinye ya macho alikuwa hana.
n'amaso ntayo yari afise.
Lakini Yesu akajibu, yeye hajatenda dhambi, wazazi wake hawajatenda dhambi, bali ni mapenzi ya Mungu.
Ariko Yesu arishura ati ntabwo yari yakoze icyaha, ababyeyi biwe bakoze ibyaha, ariko n'ubugombe bw'Imana.
Haleluya.
Amen.
Ni ili adhihirike ndani yake.
Kugira ngo bigaragare muri we.
Sasa kuna mtu amezaliwa kipofu, kumbe Mungu anataka ajitukuze kupitia yeye.
Hari umuntu yavutse ari impumyi, Imana ishaka yihesha icyubahiro mu cye.
Haleluya.
Amen.
Sasa na kuna mwingine yuko kipofu, imetokea ghafla.
Hari uwundi ari impumyi, byarabaye giturumbuka,
Niko katika mwanamke ni jicho la familia.
ni mukenyezi n'ijisho ry'umuryango.
Jicho likiwa kipofu, mtu hataona njia.
Ijisho rihumye, umuntu ntashobora kubona inzira.
Jicho likiwa kipofu, mtu hatajua kutenganisha mazuri na mabaya.
Ijisho rihumye, umuntu ntazamenya gutandukanya ibyiza n'ibibi.
Jicho likiwa kipofu, mtu hatamfahamu mwingine.
Ijisho rihumye, umuntu ntashobora kumenya uwundi.
Jicho likiwa kipofu, mtu hatajua hata kubadilisha kama amevaa nguo ipi.
Ijisho rihumye, umuntu ntashobora kumenya ukuntu ahindura impuzu.
Mambo yote anatendewa tendewa na iko tayari kuyapokea, yakiwa mema, yakiwa mabaya, kwa sababu macho yake hayaoni.
Ibintu byose arakorerwa kandi yariteze kubyakira, ari byiza ari bibi, kubera ko amaso yiwe ntabona.
Watamupa yote wanayoyataka wanadamu.
Baramuha ibyo bashaka byose abantu ndavugishije kuri wowe kuri
Ninatabiri juu yako jioni ya leo, wewe ambaye ni msaidizi, Mungu afungue macho yako yaweze kuona katika jina la Yesu.
wewe uri Imana yugurura amaso yawe abone mu izina rya Yesu.
Usikubali kuwa kipofu, maana dunia itakupatia mambo ambayo haustahili.
Ntiwemere kuba impumyi, kuko isi izoguha ibintu bitagukwiriye.
Usikubali kuwa kipofu, watakutendea maovu yenye haukuwa na stahili, lakini macho yako yakiona, utajua kutenganisha rafiki wa kweli na rafiki mbaya.
Ntiwemere kuba impumyi, bazogukorera ibibi utari ukwiye. Ariko amaso yawe abona, uzomenya gutandukana inshuti.
Macho yako yakiona, utajua hii ni pesa na hii siyo pesa.
Amaso yawe abona, uzomenya n'amafaranga yasa amafaranga.
Wewe ni jicho la familia.
Wewe ni ijisho ry'umuryango.
Bwana afungue macho yako kwa jina la Yesu.
Imana yugurura amaso yawe mu izina rya Yesu.
Haleluya.
Amen.
Familia.
Umuryango,
Familia.
umuryango.
Nimezungumza mwanamke ni nani?
Navuze ngo umukenyezi ni
Nimezungumza juu ya macho.
navuze ku bw'amaso, ninjiye mu muryango.
Naingia kwa familia. Familia ni wanani?
Umuryango mbega ni bande?
Familia ni baba, mama na watoto.
Umuryango ni umumama, umupapa, ufashwe nabi, papa, mama n'abana.
Inaundwa na hao baba, mama, watoto. Hao ndio familia ya kimwili.
Abo nibo bagize umuryango w'umubiri.
Na kila familia ina kiongozi mkuu.
Kandi umuryango ufise uburongozi mukuru,
Na mkuu ndani ya familia, ndani ya nyumba zetu.
kandi hari abakuru mu miryango yacu.
Mkuu aliye ndani ya familia yetu ni baba.
Umukuru ari mu miryango yacu ni papa.
Haleluya.
Amena.
Ni mwanaume, kwa sababu huyo ndiye kichwa cha nyumba.
Umugabo, kubera uyo niwe mutwe w'inzu.
Waefeso sura yake ni ya 5 mstari wake wa 23.
Abanyefeso 5 umurongo wa 23.
Utamwona jinsi mwanaume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa.
Urabona ukuntu umugabo ari umutwe w'urugo, nk'uko Kristo ari umutwe w'ishengero.
Mwanaume kwa sababu ni kiongozi mkuu ndani ya familia,
Kubera ko Imana, umugabo ari umurongozi mukuru mu muryango, afite icegera ciwe.
ana makamo. Makamo wake ni mwanamke ambaye anaitwa msaidizi.
Icegera ciwe ni umukenyezi, ariwe yitwa umufasha.
Na siku zote tunazungumza tukisema muministere, msaidizi ndiye anatumika sana kuliko mwenye wajibu wake.
Igihe cyose turavuga muri minisiteri, umufasha niwe akora cyane kurusha n'imirimo,
Kwa sababu mwanamke ni msaidizi,
kuko umufasha ariwe mufasha, umukenyezi n'umufasha.
ndiyo maana anaitiwa macho yake kukuwa wazi.
Nicyo gituma bisaba ko amaso yiwe aguma akanuye,
Macho yake hayapashi kuwa kipofu, kwa sababu kuna watoto wako pale.
ntategereza kuba impumyi, kuko hariyo abantu bari hajya.
Mwanamke ndiye mwalimu wa kwanza wa kutengeneza na kuadibisha.
Umukenyezi niwe mwarimu wo gutunganya ibintu,
Mwanamke ndiye daktari wa kwanza wa kumtunza mtoto.
umukenyezi niwe dogiteri wa mbere.
Kuna wamama wako hapa hata hawajasoma, hawajui hata kuandika, lakini mtoto akipata moto usiku
Hariyo abantu bari hano ntibariga, batazi no kwandika, ariko umwana afite ubushyuhe mw'ijoro
anakwambia dawa yenyewe unapaswa kumpatia, naye hajaenda hata shuleni.
arakubwira umuti ategerezwa kumuha kandi ati: "Mbega ndabeshye cyane ndiko ndavuga ukuri?"
Naongea uongo, naongea ukweli? Ni kwa sababu ipi?
Ni kubera iki?
Mungu alikuamini, akajua uko msaidizi, macho yako akaifungua.
Imana yarakwizeye, imenya yuko uri umufasha, amaso yawe arayugurura.
Mtoto akidiare anakwambia hii ni diare ya meno hii, hii ni diare ya kutembea hii.
Umwana agize diarrhée akamenya ati: "Iyi ni diarrhée y'amenyo, iyi ni diarrhée kugenda."
Si ni vile wa mama?
Sibyo gabamama?
Kwa sababu Mungu alikuamini.
Kuko Imana yarakwizeye.
Ndio maana nakuombea Mungu akufungue macho kwa jina la Yesu.
Icyo gituma ndagusaba Imana ikugurura amaso mu izina rya Yesu.
Wewe ndiye msaidizi ndani ya familia.
Wowe uri umufasha mu muryango, abana bari ngaho,
Watoto wako pale, mwanamke ndiye anawatunza.
ariko umugore niwe abaraba umwanya munini.
Na muda mwingi mwanamke ndiye anakuwa pamoja na watoto kuliko mwanaume.
Umukenyezi niwe abana n'abana gusumba umugabo.
Ninaongea kweli au uongo?
Mbega ndabeshye cyangwa ndi kuvuga ukuri?
Na watoto wakitoka shuleni, muda mwingine mwanamke ndiye anawauliza leo mliwapatia devoir.
Abana bavuye ku ishuri, ikindi gihe umukenyezi arababaza ati: "Mbega babahaye devoir?"
Nakwambia anaweza kuwa hajasoma,
Kandi nakubwiye ashobora kuba atize,
lakini utashangaa namfanyisha DAD.
ariko ugatangara amukoresheje devoir.
Mungu alikuamini.
Imana yarakwizeye, hari inkomezi Imana yagushizemo.
Kuna nguvu aliweka ndani yako. Macho yako yafunguliwe uweze kujielewa kwa jina la Yesu.
Imana yuguye kugira ngo witahure.
Mungu alikuamini.
Imana yarakwizeye, yaguhamagaye ubufasha
Alikuita msaidizi, maana alijua kama kuna uwezo uko ndani yako.
kuko yamenye ko hari ubushobozi buri muri wewe.
Alikuita msaidizi, maana alijua kama macho yako atayafungua zaidi ya mwanaume.
Yakwise umufasha kuko yamenye ko azokugurura amaso yawe kurusha umugabo.
Mwanamke ni mtu anaweza akafanya kazi 5 6 kwa muda mmoja.
Umugore n'umuntu ashobora gukora ibikorwa bitanu bitandatu ku mwanya umwe.
Mtoto yuko mgongoni, anapiga deki, anapiga chakula, anaangalia mume, anatengeneza huku na kule.
Umwana ari mu mugongo, ariko arakoropa, ariko arateka ibyo kurya, akaraba, atunganya hirya no hino.
Na mtoto akimuuliza kitu, mikono iko jikoni, mtoto yuko mgongoni, mume anaikaa pale, Mtoto akimuuliza mama nini hivi na hivi na hivi, mama anamjibu tena bila kupotoka.
Umwana ubajije ikintu, amaboko ari mu gikoni, umwana mu mugongo, Wicaye hajya umwana amubaze mama biki, aramwishyura kandi kuko mu mukenyezi harimo inkomezi Imana yamushyizemo.
Kwa sababu ndani ya mwanamke kuna nguvu ambazo Mungu aliweka. Usijidharau, hauko wa kawaida.
Ntiwisuzugure, ntabwo uri usanzwe.
Mungu alikuamini.
Imana yarakwizeye.
Sema amena.
Amen.
Natoka ndani ya familia ya kimwili.
Mvuye mu muryango,
Natoka ndani ya familia ya kimwili.
mvuye mu muryango, nije mu ishengero.
Naingia ndani ya kanisa. Kanisa bila mwanamke linapendeza lipendezi?
Mbega ishengero ata mugore birabereye cyane.
Si ni wa baba zetu?
Abapapa bacu tubasigire ishengero ryose intango n'iherezo.
Tuachie kanisa yote mwanzo mpaka mwisho. Watapendeza kweli?
Mbega byobera, byobera, babishobotse, mbega botera imbere.
Watapendeza kweli? Wataweza kweli? Wataendelea kweli? Ndani ya kanisa kuna makanisa ambayo haithamini uwepo wa mwanamke,
Mw'ishengero hari amashengero ntago bizeye abakenyezi, ntabwo tubacira imanza, buri muntu n'umuhamagaro wiwe.
na hatuwahukumu, kila mtu na wito wake. Lakini kuna makanisa mengine wanathamini uwepo wa mwanamke.
Ariko yandi mashengero bubaha abakenyezi.
Mchungaji anaelewa kwamba Mungu aliwaita wote.
Umwungere agatahura yuko Imana yabahamagaye bose, ko yahamagaye umugabo niko yahamagaye n'umugore,
Jinsi aliita mwanamume ndivyo anamuita na mwanamke. Yapo makanisa yanaelewa hivyo kwamba mwanamke anaweza kufanya kazi pamoja na mwanaume.
akabitahura gutyo yuko umugore ashobora gukora imirimo hamwe n'umugabo.
Na miongoni mwa hayo makanisa Horebu imo ndani.
Kandi muri ayo mashengero reba irimo cyo gituma turi hano ku gicaniro, kuko y'abatizera igikorwa cy'umugore umunsi ntitwari kurira hano.
Ndio maana niko kwenye madhabahu. Maana ingekuwa haiamini huduma ya mwanamke, leo siningepanda kwenye hii madhabahu. Ndio maana Mungu wa kanisa ili abariki wachungaji.
Nicyo gituma Imana rino shengero ntezagira Amen.
Haleluya. Sasa ndani ya kanisa mwanamke unategemewa.
Mw'ishengero rero umugore barakwiteze.
Ndani ya kanisa mwanamke ambaye macho yake akiwa ameona
Mw'ishengero umugore afite amaso abona
anafanyaka yale ambayo mchungaji hajaona.
akora ibyo umwungere atarabona,
Anasimamaka na anatengeneza kanisa hata mchungaji hajui.
arahagarara agatungana n'umwungere atabizi.
Unashtuka tu ghafla alipamba madhabahu.
Ugakanguka amaze kuza ku gicaniro.
Sijui moyo kanisani kwenu.
Sinzi mwe mw'ishengero ryanyu, twebwe kw'ishengero iwacu
Sisi kanisani kwetu 80% wanaodekore kanisa ni wanawake.
80% abatunganya ishengero ni abakenyezi.
Ndio wanajua kama pale mbele panapaswa kuwa hiki, tunapaswa kupamba hivi kwenye madhabahu, na wasapota wa nguvu ndani ya huduma.
Niyo bamenye ko hajya imbere hakenewe iki, dutegereza gutunganya gute ku gicaniro, kandi basa mu gikorwa.
Acha niulize, ni wanawake ni wanaume?
Mbega abakobwa n'abahungu, byatangwa uno munsi kuva kuri Yesu.
Na haikuanza leo, tangia kwa Yesu. Mungu alikuamini.
Imana yarakwizeye,
Alijua kama wewe ukijitambua, ukielewa, macho yako yakifunguka, hautakuwa mchoyo kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
yamenye ko niwitahura amaso yawe yugurutse ntabwo uzokwimara, ntabwo uzobirimbura Imana.
Macho yako yakifunguka, utakuwa tayari kusapoti huduma.
Amaso yawe yugurutse uzoshigikira igikorwa.
Macho yako yakifunguka, utamtumikia Mungu bila kusubiri kusukumwa.
Amaso yawe yugurutse uzokorera Imana utarinze gusunikwa.
Haleluya.
Amen.
Unajua tatizo ambayo iko leo, wanawake tunajitia muwingi.
Urazi ikibazo gihari uno munsi? Abakenyezi twishyira mu byinshi,
Unataka utumike kama na ufanane na akishinda repetition na we unashinda.
ushaka ukore nka ushaka use ataje muri repetition nawe kuwa kane.
Kuna mwanamke mwenye anakujaga mu maombi ya jeudi hapa,
Hari umukenyezi aza kuwa kane mu masengesho ariko araba naka ntiyaje, ko ataje rero nanjye kwikurikira sinzoza.
iko naangalia fulani ya kukuya na hivi ya kukuya leo, na mie semene ingine sitakuya. Hapa kwenu abako bako South Africa, fulani akaonekana na yeye hataonekana, fulani akukia mrepetition na yeye hatakia mrepetition.
Aho iwanyu ntabahari, ari muri Afurika y'Epfo. Naka ntiyabonetse nawe ntaboneke, naka ntiyaje muri repetition nawe ntaze muri repetition.
Wewe uko mlemavu wa macho, unastahili kuvalishwa linete ili uweze kuona tena.
Wewe uri ubu bw'amaso, ukwiriye kwambikwa amarineti kugira ngo usubire kubona,
Juu mwenye macho yake ni mazima anaelewa mie njo Mungu aliita, anaelewa mie njo napaswa kumtumikia Mungu, anaelewa sipashi kuwa mzigo kwa viongozi.
kuko amaso yiwe abona atahura ko ari Imana yahamagaye, agatahura icyo ategereza gukorera Imana, atahura ko adashobora kuba umuzigo ku barongozi.
Kuna wamama ambao hawabebeki, kuna wamama ambao ni mizigo kwa wachungaji, kuna wamama ambao ni mizigo kwa wamama viongozi.
Hari abamama badahekwa, hari abamama ni imitwaro ku mwungere, hari abamama ni imitwaro ku bamama b'abarongozi.
Kwa viongozi saluti.
Abarongozi
Afadhali ukutane na wamama 5
wopfa uhura n'abakenyezi batanu
ambao wataelewa lugha ambao uko naongea na wakubali kutembea na wewe,
tahura ururimi uriko uravuga,
kuliko kutana na wamama wawili
aho guhura n'abakenyezi babiri
ambao wanakupinga hadharani.
bagupinga.
Utashangaa unasema kwa nini mimi niko kiongozi?
Uratangara kubera iki ndi umurongozi?
Iko sawa au yaliamu uongozi?
Ngira ngo nturinjira murongozi.
Mimi nishakalia.
Je nararize.
Mwenye unaongoza na kutosha machozi.
Uwo urongoye akakuriza,
Ukiangalia tu unasema nikiingia katika hali ya kimwili,
ukaraba winjiye mu buryo bw'umubiri,
kama anafika basi kwenye anafika na mimi nachangia kumsaidia.
shita hashite ineza,
Lakini kwa sababu macho yake hayaoni, anastahili kuvalishwa linete, atakusumbua mpaka unalia.
ariko kubera ko amaso yiwe atabona, akwiriye kwambikwa amarinete, azokugora kugeza aho urira.
Wamama, Bwana tufungue macho kwa jina la Yesu.
Abamama, Imana itwugurura amaso mu izina rya
Tusiwe wasumbufu kwa viongozi wetu katika jina la Yesu.
ntitugora abaturongoye mu izina rya Ndazi ko mutavuga amena.
Najua hamtasema amena. Tusikuwe wasumbufu kwa viongozi wetu kwa jina la Yesu.
Ntitugora abarongozi bacu mu izina rya Yesu.
Unajua mbingu zimekuamini, zilikupatia karama.
Urazi ijuru ryarakwizeye, ryaguhaye ingabire.
Hey, kutana sasa na mwenye karama sasa, mwenye anajua kuantone, mwenye anaenda kubekingi, akumbaye na kiongozi mwenye ajua kuimbisha, bana mfanyia greve leo hatutaonekana.
Uhuye n'ufite ingabire, uwo uzi rero kuririmbisha, akagenda muri bekingi, ahure n'umurongozi atazi no kuririmbisha, baramugarariza ntibaboneke.
Ushaona kiongozi anakia mrepetition nakutana iko yeye peke,
Abonye umurongozi akaza muri répétition akisanga ari wenyine, akisanga ari wenyine.
iko yeye peke. Kisha ukiuliza venye unaongoza hawakwenda jibu mbili, sikubijisikia
Ubaza urongozi, bagira inyishu zibiri: ntabwo nabyiyumvisemo, niyo nyishu, ntabwo nabyiyumvisemo.
ndo jibu, sikubijisikia. Mungu atuepushe na hiyo maneno katika jina la Yesu.
Imana ikure n'amajambo mu izina rya Yesu.
Bwana atuepushe nayo kwa jina la Yesu.
Imana itandukanye n'amajambo mu izina rya Yesu.
Usahau vingine vyote, lakini usahau kama macho yako yakiharibika, mwambie daktari ambaye ni Yesu akupatie lineti.
Wibagire ibindi byose, ntiwibagirwe amaso yawe yose. Bwira dogiteri ariwe Yesu aguha amarori.
Maana huduma inakutegemea hapa.
Igikorwa kirakwizigiye.
Kanisani kwako wanakuangalia.
Kw'ishengero iwawe barakuraba,
Kuna watu wako nyuma yako.
hari abantu bari inyuma yawe, birashoboka ntabwo ubizi, bakijijwe ku bwawe, ukuntu ukora Imana, bakaraba ukuntu
Inawezekana we haujui, waliokoka kwa sababu yako. Wanaangalia bidii yako, inawafanya wapate kumfuata Yesu kwa sababu yako.
bigatuma bakurikira Yesu ku bwawe.
Na kweli kuna wenye we haujui.
Hari abo utazi kubera ko Imana yakuzanye umwarimu w'abandi utabizi.
Juu Mungu alikuleta uko mwalimu wa wengine pasipo kujua. Sasa ukiacha kazi ya Mungu, kuna mioyo itaumia kule nje.
Niwareka umurimo w'Imana, hari imitima izobabara hariya hanze.
Ndio maana nakuombea Mungu akufungue macho uweze kuona kama unawajibika kuwa ndani ya kazi za Mungu.
Cyo gituma ndagusengera Imana ikugura amaso, ubone kutegereza kuba mu bikorwa by'Imana.
Haleluya.
Amena.
Ukisoma Timotheo wa pili sura yake ya 2 mstari wa 15, Paulo anamwambia Timotheo, jitahidi, jitahidi na kujionesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiyekuwa na sababu.
Timoteyo wa kabiri 2 umurongo wa 15, Pawulo abwira Timoteyo: gira uko ushoboye, gira uko ushoboye wirebe yuko wemerwa n'Imana, umukozi adafite ibituma.
Mama ambaye ana macho ya kuona hakuwaki na masababu mkazi za Mungu.
Umumama afite amaso yo kubona ntagira ibituma mu bikorwa by'Imana.
Mama ambaye ana macho ya kuona sio kisheta.
Umumama afite amaso yo kubona ntabwo,
Mama ambaye ana macho ya kuona anajuaka hata wasipoonekana, mie njo Mungu aliita toka muumati.
umumama afite amaso yo kubona aramenya ati naho batoboneka, Imana yahamagaye va muri bwinshi, reka ibituma.
Acha masababu. Leo masababu inafanya wama waache kazi ya Mungu.
Uno munsi ibituma byatumye ureka umurimo w'Imana.
Hey, bazazi sasa, bazazi.
Abavyeyi rero, abavyeyi, abavyeyi,
Bazazi. Bazazi. Buvye wawa uishaki. Bazazi.
abavyeyi, aravyara n'umunsi
Atazala leo anakwambia ningaliki mkonje, sianza kazi ya Mungu, lakini anaenda kusoko, anaenda kumafete, anaenda mashirahamwe, lakini kanisani angaliki konje.
arakubwira ngo aracyari mu ndatangura umurimo w'Imana, ariko ku isoko uragenda, ariko mu rubanza uragenda, mashyirahamwe uragenda, ariko mu ishengero aracyari mu impamvu.
Masababu. Mungu akuvike linete uweze kuona kwa jina la Yesu.
Imana ikwambika amarinete kugira ngo ubone.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Utafanyaje sasa ili uweze kuwa mtu ambaye unafikia kiwango cha kufanya kazi ya Mungu bila kusukumwa?
Mbega wokora iki kugira ngo utangure gukora umurimo w'Imana utabanje gusunikwa?
Au utafanyaje hata ufikie kuwa na macho ya kuona ndani ya ndoa yako, ndani ya familia yako, ndani ya kanisa lako? Utafanyaje?
Mbega wokora iki?
Haleluya. Kuna mtu tuko pamoja hapa? Kuna mtu ananielewa?
Hari umuntu antahura?
Utafanyaje?
Mbega wokora iki?
Siri ni moja: kujitambua.
Ibanga ni rimwe: kwitahura.
Lazima ujitambue.
Ni ngombwa witahure,
Lazima ujitambue.
ni ngombwa witahure.
Kujitambua ni nini?
Kwitahura ni iki?
Ni kujua kweli ya kitu ambacho kiko ndani yako kwa kina, kwa undani.
Ni ukumenya ikiri muri wowe by'ukuri bwina.
Ni hali ya mtu kujifahamu yeye mwenyewe.
Ni uburyo bw'umuntu bwo kwitahura uwo ari we.
Ni hali ya mtu Kujitambua kwamba mimi niko kwa faida ya wengine.
Ni uburyo bwo kwitahura yuko wowe uri inyungu y'abandi.
Kumbuka wewe ni msaidizi.
Ibuka wowe uri imfashanyo.
Mungu alikuleta.
Imana yakuzanye.
Nimekwambia kuna watu wanakutegemea.
Nakubwiye ko hari abantu bakwizigiye, hari abantu bariko barakuraba.
Kuna watu wanakuangalia. Na kila mwanadamu ana kimvuli.
Buri mwana w'umuntu afite igitutu ciwe.
Kweli uongo?
Mbega ni ukuri canke sivyo?
Kila mwanadamu ana kivuli.
Buri mwana w'umuntu afite igitutu ciwe, kandi ico gitutu n'abantu bari inyuma yawe, n'abana bawe, n'umugabo wawe, n'ishengero ryawe, bariko barakuraba wewe.
Na hicho kivuli ni watu wako nyuma yako, ni watoto wako, ni mume wako, ni kanisa lako, wanakuangalia wewe. Inakubidi sasa ujitambue, wewe ni nani?
Bigusaba yuko witahura wewe urinde. Amena, amena, amena.
Haleluya, haleluya. Ukijitambua umuhimu wako
Niwitahura uriwe, uzokora ibyiza.
utafanya mazuri. Ukijitambua umuhimu wako wewe utafanya mazuri, utafanyia watoto wako mazuri mpaka watakuita jina, wewe ni heri.
Niwitahura uri uzokora ibyiza, uzokorera abana bawe ibyiza, bazokwita izina ngo uri umuhirwe.
Mama asiyejitambua iko na majina wanampatiaka kule kunyumba.
Umumama atitahura hariyo amazina bamuha hariya.
Hello, watoto wako wanakuita nani?
Hello, mbega abana bawe bakwita nde?
Wanakuita nani?
Mbega bakwita nde?
Anakuya.
Araje.
Wanakuitaka nani?
Bakwita nde?
Mujipange, anataka kuingia.
Nimwiteguragira aze.
Mtoto alikuwa anacheza, akiona mama anageuka usingizi.
Umwana ariko arakina, abonye mama agaca ahinduka itiro.
Lakini mama ambaye aliyejielewa ni rafiki wa watoto wake.
Ariko mama yitahuye ni inshuti y'umwana wiwe.
Ndio maana tunakutana mara nyingi hapa Afrika watoto wanaharibika kwa sababu hampendi kuwa marafiki zao.
Nico gituma dusanga muri Afurika abana bononekaye kubera ko bataba kumwe na bamama babo.
Siku zinaisha, mchungaji alitufundisha kanisani akasema, wamama wa Afrika tunapatiaka watoto wetu majina mabaya na inawavana na wanaishi kwa sababu hauko rafiki wa mtoto wako.
Iminsi yahera umwungere yaratwigishije mu ishengero ngo abamama bo muri Afurika duha abana bacu amazina mabi kandi bakayabamwo, kandi nturi inshuti y'umwana wawe.
Ona lukisho sa baba yake, mabaya yote yashakuwa ya Bwana.
Ehe urutwe ng'urwaso, ibi byose ni iby'umugabo.
Unajiuliza huyu mtoto anapatikana kwa ya matusi kwa nini?
Ukibaza none uyu mwana kubera iki bamwita ayo mazina? Ibyo bitutsi byose yabuze mu ishuri n'igitutsi.
Alikosa shuleni, ni kweli. Kama ni rafiki yako utamwambia wewe uko na akili, hata kama ulishindwa mimi naamini utaweza, pambana.
Ariko niba ari umugenzi wawe uravuga ati wowe ufite ubwenge, naho wananiwe ndizeye uzobishobora, kovya.
Lakini akikuja maana sio rafiki yako.
Ariko atari umugenzi wawe, namenye nabimenye biwabo yasobose nta bwenge bafise,
Nilijua. Bakwa na baba yako wote kwa jina akili. Ndio venye ulifataka, nilijua.
narabimenye.
Ule shangazi yako wa bisusu ule alikuwaga kiduru kwa masomo, ndio mwenye ulifataka.
Nyogosenge w'ibisusu cyari ikijuju kw'ishure, nivyo wakurikije.
Haujitambui.
Ntiwitahura.
Maneno yetu yanaumba.
Amajambo yacu arorosa.
Mungu alipatia maneno yetu uwezo.
Imana yaduhaye akanwa kacu ubushobozi, dufise ubushobozi bwo kwatura ubuzima n'urupfu n'amaso yo kubona, yatura ibyiza ku bana biwe.
Tuna uwezo wa kukiri uzima na uwezo wa kukiri mauti. Ambaye ana macho ya kuona anakiri mema kwa watoto wake.
Amena.
Jielewe tu, jitambue, wewe ni nani?
Niwitahure, niwitahure wewe uruwe umumama w'ibinyabugingo byose.
Mama wa walio hai. Kuna watu wanakuangalia hata kama sio mwenye ulizaa, unawaongoza kanisani, wanakuangalia, wanahitaji kupokea mazuri kutoka kwako.
Hariyo abantu bakuraba naho atari abo wabyaye, urabarongoye mu ishengero, barakuraba, biteze kwakira ibyiza bivuye kuri wewe.
Mama akiongea ni mabovu tu,
Umumama avuze ni ibibi gusa,
haujitambui.
ntago witahura.
Sibe tunaongoza kwaya ya mama.
Twe turongoye korali y'abamama, hari igihe ukubwira ngo kwita droite agakubita gauche,
Kuko sasa unaambia piga droite, anapiga gauche. Kuko sasa unakutana baba wawili kwa wanafanya accident pa pa.
hari igihe usanga bagize isanganya bakakubitana, ariko avuga ati kovya waririmbye neza, turashika, tuzoshika.
Lakini nawaambia mtaweza tu. Ndio mnaimba bien. Tutafika tu. Tuliimba dieze. Ndio mulimba dieze leo, kesho mtaimba mzuri.
Waririmbye dièse, nivyo uno munsi waririmbye dièse, ejo uzoririmba neza.
Lakini kuna watu walishaka kimbia kwaya za mama hapa juu ya kutusema mubaya.
Hariyo abandi bahunze amakorali y'abamama kubera kubavuga nabi.
We mwenye unajua siku hiyo tuoneshe.
Wowe ubizi ngo utwereke.
We ni kutucheka cheka, tulienda mahopa, tuliimba dieze, tuligongana.
Wowe ni ukudutwenga gusa ngo tugenda uko bitabereye. Waririmbye dièse, twatesekanye.
Okay, we mwenye unajua njoo tuonyeshe.
Wowe ubizi rero, ingo rero utwereke.
Haujitambui.
Ntago witahura.
Mwenye anajitambua hawezi furahia mabaya ya mwingine.
Uwitahura ntashobora gukorera inabundi. Amena.
Mwenye anajitambua na kujielewa yuko tayari kupambana kwa ajili ya mwingine.
Uwitahura ariteguye kugwana. Amena.
Mwenye anajitambua na kuelewa umuhimu wake
Uwitahura no kwitahura uko ari
anafanyaka vizuri hata kwa wake zake, wakweze wake, mama mkwe, baba mkwe, kwaona mume.
akora ibyiza, akora ibyiza kuri nabukwe, sebukwe.
Lakini Mungu angefichua siri basi tungewaona hata kadogo.
Ariko Imana inyeguriye ibanga.
Unajua tuko hapa tunapendeza, lakini wote tuko hapa.
Urabona ko tuberewe, ariko twese turi hano.
Kuna mtu aliingia mundoa,
Hari umuntu yinjiye mu rugo, umugabo wiwe yamusanze afise umuryango, ariko kuva yinjira muri uwo muryango, umuryango waciye tambuka.
bwana yake alimkutaka yuko na familia, lakini tangu yeye aliingia kamba ikakatika. Na akifika hapa, mwimbaji mzuri, mhubiri mzuri, anatabiri na watu wanasema hakika huyu ataenda mbinguni.
Ageze hano, umuririmbyi mwiza, umuvugabutumwa mwiza, aravugishwa, abantu bakavuga vy'ukuri azoja mw'ijuru, ariko mu muryango w'umugabo ntakandagirayo.
Me mubel famille yake hakanyagaki. Ukijitambua kwamba wewe Mungu alikuleta kwa msaada, utakuwa faida kwao na mume wako.
Niwitahura yuko Imana yakuzanye uri imfashanyo, uzoba inyungu iwawe y'umugabo wawe. Amena.
Leo tunajaza wamama mabaya njoo ya kwao na bwana.
Uno munsi ibibi ni ivy'iwawe y'umugabo, abarozi ni ba mama we ntabwo uri umurozi, inabukwe ni we murozi.
Balozi ni mama mkwe, mama yake sio mlozi, mama mkwe njoo mlozi. Bwana tusaidie kwa jina la Yesu.
Imana idutabare.